Bwana wanangu wa Lumato TV, kuna big issue ambayo nakusogezea right now, na of course ni moja kati ya issue inayohusiana na masuperstar au celebrity ambaye mkubwa anafanya vizuri sana katika engo ya Bongo Flava na ni moja kati ya kipenzi kikubwa cha wasichana wengi sana kutokana na aina ya mziki ambao amekuwa akiuproduce, kwa sababu kwa asilimia kubwa amekuwa akitoa mziki ambao unahusiana na mapenzi kwa asilimia kubwa sana, na ni moja kati ya kitu ambacho of course dada zetu wengi wamekuwa wakiappreciate au kupenda kwa asilimia kubwa sana. So in case bwana, kama bado hujafanikiwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Lumato TV inakupa kitu ambacho unakuwa unakihitaji. Huyu bwana si mwingine bali ni artist kuweza kutoka hapa hapa 255, na ni moja kati ya maartist ambao wamekuja kwenye game na kuweza kuongeza kitu kikubwa sana na kuweza kuonesha talent yao ambao wako nao, na huyu bwana si mwingine bali ni Kusah. Kumbuka kwamba Kusah ni moja kati ya maartist ambao wanaendelea kuifanya na kuiheshimisha pia Bongo Flava iendelee kuonekana kwamba ni moja kati ya mziki ambao unatoa burudani na testi ambayo ni kubwa sana, na identity yake pia imekuwa ni nzuri sana kutokana na kwamba ukiangalia playlist yake basi ni moja kati ya playlist ambayo zinafuatiliwa sana, lakini pia zina magoma ambayo ni mahits kwa asilimia kubwa sana kutokana na talent ambayo yuko nayo, lakini pia uwezo mkubwa wa uandishi, lakini pia na uwezo mkubwa wa kuweza kuperform kwa namna moja nyingine. So kuna jambo zito ambalo limeweza kuhappen baada ya kuweza kujikuta ameweza kuuliza swali pindi ambapo alikuwa kwenye interview ambayo anaweza kuifanya pale kupitia media moja hivi ambayo iko online. Hii bwana ni Clouds Media. So kuna kitu ambacho kimeweza ku happen baada ya kuweza kuuliza swali ataje moja kati ya artist yake ambaye ni bora zaidi kutoka hapa hapa 255, na jambo ambalo ameweza kulisema bwana limeweza kushangaza watu wengi sana, na haswa muhusika mwenyewe ambaye aliweza kutajwa pale, na huyu bwana ndiye ambaye ameweza kufanya pia watu wengi kuanza kutafsiri katika namna ambayo imekuwa ni tofauti kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Lumato TV inakupa kitu ambacho unakihitaji. Jambo ambalo limeweza kuhappen bwana ni baada tu ya Kusah kuweza kujikuta ameweza kuuliza swali kwamba aweze kumtaja moja kati ya artist ambaye ni namba moja hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri, na watu wengi perception yao direct ilianza kuwaza kwamba swali ambalo kama hili basi atawataja kati ya hawa watu wawili, kama sio ni Diamond Platnumz basi ni Harmonize, kutokana na levels za mziki wao wanavyozidi kufanya, lakini pia mafanikio makubwa ambao wako nayo katika industry, kwa sababu unaona mtu kama Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa kwa ukubwa sana, kwa sababu mziki wake umezidi kumfanya awe popular, namba zake ni kubwa zaidi, lakini pia ukiangalia hata mafanikio yake tu ya nje yamezidi kuwa makubwa sana. So kitu ambacho Kusah ameweza kukisema kimeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza kuwafanya pia waweze kuona kwamba huenda basi kuna namna ambavyo Kusah anachukulia mambo katika jicho lake la kitofauti. Na yeye baada ya kuuliza hilo swali, mtu ambaye ameweza kumtaja kwamba ni best artist kutoka hapa Tanzania kwa upande wake basi ni Marioo au Toto Badi kwa namna moja nyingine. Huyu ni mmoja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana, na kila goma ambalo anakuwa analiachia basi Marioo always huwaga linakuwa ni hit. Ni moja kati ya generation ambayo inafanya vizuri, lakini pia ni mtu ambaye anasifika pia kwa kuwa mwandishi mzuri, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wametoa opportunity kubwa sana, na tuliona baadhi ya interview pia za wasanii tofauti tofauti wakiweza kupraise kitu ambacho anakuwa anakifanya Marioo kwa kuweza kutoa opportunity mbalimbali kwa wasanii wenzie, kama vile tunamwona Chino Kid anafanya vizuri katika engo ya muziki yake, lakini pia na dancing career yake ambayo imeweza kumuibua, lakini pia yuko na gang kubwa sana vijana ambayo of course imekuwa ikimtegemea yeye kwa asilimia kubwa sana, lakini still anazidi kupush hapo, mzigo unazidi kwenda juu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Lumato TV inakupa kitu ambacho roho inahitaji. So baada tu ya kauli kama hiyo bwana kuweza kutoa kwamba moja kati ya mabest artist wakubwa ambao wanawakubali sana kutoka hapa 255 basi ni Marioo, na anawishi sana kuweza kuachia ngoma kali sana na Marioo kwa sababu anaamini kwamba akikaa na Marioo kuna bomu kubwa sana ambalo huenda likaweza kuibuka na watu wengi wakaweza kushangazwa na kitu ambacho kinaenda kuhappen. So hii imeweza kuwapa doubt sana na kuweza kuona kwamba kwa nini hajaweza kumtaja mtu kama Diamond Platnumz ambaye of course tunaona mafanikio yake ni makubwa, na hivi karibuni pia tumeweza kuona mziki wake umezidi kwenda viral sana na anazidi kufanya vizuri sana sana. Tunaona kwamba ngoma yake ya Komasava imeweza kufanya vizuri, tumeona kwamba ukubwa wake amezidi kuudhihirisha mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. So kwa nini hajaweza kutajwa msanii kama huyo Diamond Platnumz, lakini pia kwa nini hajaweza kutajwa msanii kama Harmonize na akaweza kutajwa Marioo? So hii inamaanisha kwamba Marioo bwana yuko na kitu cha tofauti sana, na features zake hizi ndizo ambazo zinazidi kumfanya pia aonekane kwamba ni moja kati ya maartist ambao watakuja kuwa ni baraa sana hapo baadaye, kutokana na kwamba ni mtu ambaye hana jealous, lakini pia ana envy, hawezi kuwa ni mtu fulani ambaye kukunja, ni mtu ambaye anafunguka kwa asilimia kubwa sana, na akikuona uko na vibe na energy ambayo inaendana na wewe, basi mnaweza mkafanya kitu na jambo ambalo likaweza kufanya vizuri zaidi kwa namna moja nyingine. Hiyo ndio moja kati ya system ambayo Marioo amekuwa akiitumia mara kwa mara kuhakikisha kwamba mziki wake basi unazidi kublow up na kuzidi kufanya vizuri. That's why Kusah amekuwa ni moja kati ya maartist ambao amekuwa interested sana na namna ambavyo Marioo amekuwa akiishi. That's why ameweza kumention kama ni moja kati ya artist ambao wanafanya vizuri sana kwenye career hii, lakini pia wanaendelea kuiwakilisha nchi katika level ukubwa sana, na talent yake imekuwa ni moja kati ya talent ambayo ni kubwa sana na inayoendelea kuwakilisha na kumhakikishia kwamba yeye mwenyewe maisha yake yanazidi kuwa mazuri kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Lumato TV inakupa kitu roho inapenda.